Hawa raia wanaenda kuona kwamba sasa polisi sio msaada kwetu sisi. Imeshaandaa uadui baina ya polisi na raia. Itawalazimu polisi sasa hivi wajengewe majumba ambayo ni sehemu ya tofauti kabisa na wananchi, kwa sababu mwananchi atakuwa na hasira na polisi kwa sababu amepoteza wake. Alafu jingine ni kwamba polisi wameshakuwa wanachukiwa na wananchi kutegemea na ile hali ya kwamba wao hawasimamii vizuri yale majukumu ipasavyo ya kuwalinda hawa raia wao, hasa katika hili suala la utekaji. Ndugu wa Tanzania, habari zenu za muda kama huu ambapo tunakutana tena leo kwa mara nyingine. Watanzania mliopo Tanzania na wale mliokuwepo nje ya Tanzania, leo tunakuja tena katika discussion yetu ya juu ya taifa letu. Jana tumejitahidi sana kuangalia kwenye upande wa comment, tumeona kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kushauriana na kupeana aidha kuambizana, kwa sababu nimeona pia kwamba nikishutumiwa kwamba nimepewa donge nono la pesa na mengine ambayo aidha yenye kuumiza hivi, lakini tunasema kwamba ni kawaida kwa sababu ndo mambo yetu. Ila kifupi ni kwamba mimi nilikuwa na shauri tu vizuri, kwa sababu uelekeo tulio nao ni uelekeo ambao kidogo nafikiri kwamba tunatakiwa watu ambao tunatoa taarifa mbalimbali kwenye media tofauti tofauti tuwe tunatoa sauti za amani. Kwa hiyo tukafanya ile mazungumzo ya jana katika mijadala ya jana kuhusiana na masuala mazima ya kuombana tuwe na amani. Lakini pia tukija tukiangalia kwamba kuna vitu vingine labda tukiangalia sana kwamba unapozungumza sana kuhusiana na masuala ya kama yale tulio discuss jana, mfano mazingira mazima ya sijui jinsi ya utengenezaji wa mabomu na nini na nini, haya kidogo yanakuwa yanashtua hata wengine ambao labda walikuwa wanahitaji kuandamana na wao na nyinyi, lakini watashindwa kwa sababu watakuwa na wana hofu kidogo. Ila nikija niseme kitu ambacho labda leo tunakwenda kukidiscuss ni swala zima la utoaji wa haki kwa upande wa serikali kuelekea kwa upande wa raia. Je, tukizungumza kwamba labda hao wanaohitaji au wananchi ambapo wanahitaji kuandamana, wanahitaji haki zao, sasa wameamua kuandamana ili wazipate zile haki ambazo hizo wanazipoteza kwa kila siku zinavyozidi kwenda. Na tukiangalia kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukasema kwamba serikali tulikuwa tukiwa please tangu mara ya kwanza. Tumejitahidi sana kuomba kwa upande wa serikali kukaa na wananchi, kwa sababu hatutaki au hakuna ambaye anapendelea taifa ambalo lenye machafuko, hayupo, kwa sababu kwa upande wa waumini wa dini zote watakosa muda mzuri wa kuamini, wa kufanya ibada zao, watakosa muda wa kufanya kazi zao binafsi za kibiashara na mambo mengine, unaona. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vya lazima kwamba serikali inapoona kuna tatizo fulani au kuna changamoto fulani kati yake yeye serikali pamoja na mwananchi wake ambaye anayemuongoza, kwa sababu hauwezi ukapata kuita serikali au ukapata kumuita mtu labda ni mtawala kama sio kuwepo na watawaliwa. Hawa watu wanategemeana, kwa sababu mtawala anategemea awe na watu wa kuwatawala. Kwa hiyo hapa lazima pawepo na masikilizano ambayo ni ya moja kwa moja, ambayo yanakuwa yanaleta matunda mazuri zaidi katika taifa hilo. Na ndio maana hata tukisema kwamba Mwalimu Nyerere, kama nakumbuka wakati ule tunazungumzia ile siku ya tarehe 14 ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, nini alikisema kuhusiana na masuala mazima ya kiutawala, chama au kiongozi ambaye atakuwa hasikilizi wananchi, nini matokeo yake yanakuwa. Kwa sasa tukisema kwamba raia anakosea kwenda kuandamana, tutakuwa pia hatufanyi haki. Na tukisema kwamba watu labda serikali inawakosea sana raia, napo pia tutakuwa Kama tutakuwa tunaingia kwenye nini, hebu tuangalie kwa kifupi ambacho tunaweza tukadiscuss tukapata majibu. Mfano nzuri upo hivi. Serikali ilitakiwa kuwasikiliza raia tangu mara ya kwanza wakati wanatoa malalamiko yao, aidha kwenye swala zima la katiba. Walihitaji katiba kwa muda mrefu, lakini tukiangalia kwenye discussion za viongozi wetu wakubwa, wanapohojiwa kuhusiana na swala hili wanajibu nini? Tunaona kabisa kwamba hakuna matokeo mazuri kwa raia kuweza kukipata kile ambacho anachokihitaji. Na tukiangalia pia kwa upande mwingine kwamba raia analalamika ukosefu wa ajira, nini wanaambiwa? Majibu yanakuwa kwamba eza nendeni VETA, mtu amemaliza chuo ana masters, leo anashauriwa arudi tena VETA akachukue eza elimu ya cherehani, labda sijui masuala mengine yani ya nini ya kiufundi ufundi, ndipo arudi tena mtaani. Sasa sijui baada ya kurudi huko ndipo ataajiriwa, haieleweki. Tukija tena tukiangalia raia analalamika malalamiko ya kwamba ndugu zake, jamaa zake, wapendwa zake wanatekwa. Na hii swala la kutekwa tunalizungumza siku zote, halijaanzia awamu ya sita. Swala la kuteka limeanzia tangu awamu ya tano mpaka awamu ya sita, bado linaendelea, na takwimu ikaonyesha kwamba watu waliotekwa ni watu 200. Hatujajua idadi ya watu ambao wamefariki huko baada ya kutekwa, kwa sababu kuna wengine wanafariki wanarudishwa, wengine wanafarikia huko huko, wengine ndio hawaonekani kabisa mpaka leo hii. Kwa hiyo sasa tukija tukiangalia tunakuta kwamba hawa watu wanaoteka hawajulikani, na serikali haina matamko kusema kwamba labda wamekaa bungeni wakadiscuss, labda ikatoka labda kwamba ikatoka kauli bungeni kwamba mpaka sasa hivi kutokana na hili swala kwamba limechukua nafasi kubwa katika jamii yetu, watu wetu wanatekwa, raia wetu wanatekwa, hebu twende tukafanye kwanza uchunguzi. Likaandaliwa labda magrupu ya watu wa kuchunguza, kama tunavyoona katika matatizo mengine yanayojitokeza. Mfano kama tatizo la moto linapojitokeza, unaweza ukasikia kwamba wametengwa labda watu 12 kwa ajili ya kuchunguza ile tukio la moto, lakini sasa huku wanakosa hata ile nafasi ya kuandaa watu kuja kuchunguza kwamba mtekaji hasa ni nani na kwa nini anateka, kuna labda amefanya nini huyu mtu aliyetekwa, panakosekana majibu. Na huyu mpaka imefikia hatua sasa hivi kwamba mtu ambaye ametekwa na wake, mfano wake wamemteka, anaenda kutoa taarifa polisi au anatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama kwamba bwana, mimi ndugu yangu ametekwa au kaka yangu ametekwa, lakini anakuja sasa anaonekana kwamba yeye ndio aliyefanya makosa. Kwa hiyo sasa yani hapa panakuwa pameshaandaliwa gepu la kwamba hata mtu wa kwako kama akitekwa unahofia kwenda kutoa taarifa polisi kwamba mimi wangu ametekwa, kwa sababu usije ukaonekana kwamba wewe ndio ambayo umesababisha matatizo, au unaonekana kwamba wewe ni chanzo cha matatizo kuiambia jamii kwamba wa kwako ametekwa. Kwa hiyo sasa ili gepu linaenda kuwa na upinzani mkubwa, kwa sababu kila mmoja, kwa sababu tunavyoamini kwamba polisi ni walinzi wa watu na mali zao. Ndio maana ya kuwepo kwa polisi, kwamba wanatulinda sisi raia pamoja na mali zetu. Lakini sasa inapotokea kwamba wakwetu, mpendwa wetu, kwa sababu unakuta kwamba maumivu aliyokuwa nayo wananchi leo hii ni maumivu mazito sana, kwamba wewe wa kwako ametekwa, na inawezekana ikawa yeye ndio alikuwa ni chanzo cha watoto kusoma katika ukoo, manake sio familia. Unaweza kukuta kwamba ukoo mzima katika huo ukoo kuna mtu mmoja tu aliyojitokeza katika familia zetu, tunajuana katika familia zetu za Kitanzania na za Kiafrika kwa ujumla. Unaweza kukuta amejichomoza mtu mmoja tu ambaye ndio anabeba koo zima. Unaweza kukuta akabeba koo mbili au tatu au nne, anasomesha watu, huyo mtu analisha watu katika hizo koo, huyo mtu inapojitokeza matatizo yoyote au inapojitokeza sherehe mbalimbali anategemewa yeye. Lakini sasa unakuta kwamba huyo mtu ametekwa. Sasa na baada ya kutekwa inatolewa taarifa polisi, na polisi wanakushtumu wewe uliotoa taarifa kwamba uwape sababu za huyo mtu kutekwa, au ikiwezekana kuonekana kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo sasa hapa ili gepu wanakwenda watu hawa raia wanaenda kuona kwamba sasa polisi sio msaada kwetu sisi. Kwa hiyo sasa kama sio msaada, lazima tusababishe kwamba hao tunaona sasa kama ni maadui zetu. Kwa hiyo sasa tumeshaandaa uadui baina ya polisi na raia.
Kutokana na kutokuwa na ufanyaji au utendaji mzuri katika mazingira yetu ya kazi, kwa sababu tulitakiwa kuwajali raia au tunatakiwa kujaliana, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Polisi ni Mtanzania, na huyu raia ni Mtanzania. Alafu ukiangalia katika mazingira unaweza ukakuta, ukihesabu zile kings za kibinadamu, unaweza ukakuta kwamba mwisho wa siku ni kwamba hata yule polisi, yule Aberi au yule Athumani polisi anakuhusu, unaona. Lakini sasa anashindwa kusimamia vizuri kwa sababu ya kazi yake jinsi ilivyo. Tukasema kwamba hata kama utapita uchaguzi au ukapita tarehe 29 uchaguzi vizuri tu kwa salama, kwa amani, na kiongozi akatangazwa kwamba ni fulani, lakini bado kutakuwa kuna magepu mazito kwamba polisi bado watakuwa na kazi nzito katika mazingira wanayoishi. Itawalazimu polisi sasa hivi wajengewe majumba ambayo ni sehemu ya tofauti kabisa na wananchi, kwa sababu mwananchi atakuwa na hasira na polisi kwa sababu amepoteza wake. Alafu jingine ni kwamba polisi wameshakuwa wanachukiwa na wananchi kutegemea na ile hali ya kwamba wao hawasimamii vizuri yale majukumu ipasavyo ya kuwalinda hawa raia wao, hasa katika hili suala la utekaji. Na pia jingine ni kwamba bunge linatakiwa lichukue action ya kuweza kuwalilia au kuwaambia raia kwamba tuko pamoja na nyinyi sambamba, lakini bunge lililopita lilikuwa haliko hivyo. Hilo linabainika. Ni bunge ambalo lilikuwa linapanga bajeti ya tozo kwamba raia atozwe shilingi ngapi. Tukafikia hatua kwamba raia anapotumiwa pesa labda ikatwe shilingi ngapi. Tukafikia hatua mpaka tukaenda kudiscuss kwamba kwa kila shilingi 1000 ambayo yeye ameiweka raia kwenye simu, basi ikatakiwa nayo ikatwe shilingi 100. Ina maana abakiwe na shilingi 900, wakati yeye mwenyewe inawezekana amehangaika huyu raia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuipata hiyo shilingi 1000 ili aweze kufanya mawasiliano aidha na mwanae, aweze kufanya mawasiliano aidha na ndugu zake, kuweza kujua wanaendeleaje kijijini au wanaishije huko kijijini, au kuna tatizo la aina gani, labda kuna mtu amefariki na vitu vingine. Ukiangalia kwa maisha yetu ya kawaida kwa Mtanzania, shilingi 1000 kwa wewe ambaye una maisha yako mazuri, umeajiriwa vizuri, shilingi 1000 kwako unaiona ni kitu kidogo sana, lakini kwa mtu ambaye hajaajiriwa hii shilingi 1000 ni kubwa sana, na kumkata shilingi 100 ni kwake ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu atafaiti tena ili aweze kuipata hiyo shilingi 200 ya kuweza kulipia pale kwenye ile shilingi 100 ambayo wewe umemkata. Lakini hivi vyote hatukuvifikiria, tukaona bora tu tuchukue hiyo nafasi na kuanza kuwakatakata raia tena bila hata kuwauliza. Kuna vitu vingine serikali inatakiwa ikae chini kwanza kabla haijafanya hivi vitu au haijafanya maamuzi ya kuyapitia vizuri na kuweza kuyasaini mambo kama hayo. Inatakiwa kwanza uwe mtu ambaye, yani wewe ambaye unayezungumza uwe unaendana na jamii yako, na ndio kiongozi mzuri aangalie kwamba maisha ya Watanzania wenzangu yako vipi, na maisha ya kwangu mimi nikiyakompea wenzangu, kuna mwingine kule inawezekana akawa yani yeye hata hiyo shilingi 1000 yenyewe kuipata ni shida. Kwa hiyo hata hiyo akienda kukatwa tu shilingi 50 tu ile tayari ishatoa warning kwamba mazingira yake ni magumu zaidi. Kwa hiyo sasa kwa hiyo kwamba tunachagua wabunge, lakini wabunge wanakuwa wao wanapochaguliwa hawaangalii kwamba ni kwa kiasi gani ya hivi vitu tunavyovipanga huku katika hizi mambo yetu, hatuwafikirii hawa raia wetu. Kumbe tunawaumiza, tunawakandamiza, hawana pa kusemea maskini, na hata wakitaka wakiomba nafasi ya kutaka kusikilizwa wanakuwa hawapewi ile nafasi, kwamba mtu anasimama na anaona kwamba yeye mazali ameshapata uongozi, amepata ile opportunity ya kuwa yeye kiongozi, basi anaweza kuwafanya raia kitu chochote anachojisikia yeye na kuwaamulia kitu chochote anachojisikia yeye. Lakini hii sio nafasi nzuri na wala sio katika mazingira mazuri ya uongozaji. Uongozi kwa kifupi unatakiwa uwe unawakumbuka wale wa chini, na ndio maana hata katika dini ya Uislamu nasema kwamba wewe unapokuwa umepata kwenye stage fulani unayokuwa nayo, unatakiwa muangalie wa chini yako ili usije ukaleta majisifu na majigambo, kwa sababu kuna mwingine kama wewe umepata leo shilingi 1000, kuna mwingine kwa siku ile ameikosa ile shilingi 1000. Kwa hiyo ili uwe kiongozi mzuri, apenda sana kuangalia watu ambao ni wa chini zaidi ya kwako wewe au zaidi ya, kwa sababu itakusaidia kuweza kufanya ile kazi yako ya uongozi vizuri.
Tukija tukiwa discuss kwamba tunakuta kwamba wao wanachopenda ni maendeleo yao wenyewe. Kwa hiyo mnakaa tu, alafu baadaye mtu anakuja pale anafanya discussion anakuambia basi kama vipi tuwe na private number za kwetu sisi wenyewe. Mmeshafanya mambo mengi sana, mna mishahara mikubwa wabunge, lakini hamwafikirii wale ambao waliokuwa chini yenu. Kwa hiyo hivi ni vilio ambavyo walivyokuwa navyo raia vya kuto kusikilizwa. Leo hii anasimama mtu mbele za watu kabla ya hata uchaguzi haujapita. Tupo wote ni wagombea 17 wapo wameorozeshwa pale. Kuna wagombea 17 ambao wanahitaji hii nafasi ya kuwa wabunge. Anasimama mtu leo hii anasema kwamba yeye kama amiri jeshi mkuu hao, ina maana kwamba tayari tumeshawapoka ile haki yao raia, tayari tumeshaionyesha live kwamba tayari sisi tumeshawapoka, vyovyote itakavyokuwa tayari tumeshaipata ile nafasi ambayo tuliokuwa waliokuwa watu wengine wanainyang'anyia. Hii inaonyesha taswira mbaya ya kuwanyang'anya wananchi haki yao ya msingi ya kuweza kumchagua nani wanayemtaka, kwa sababu kwa kifupi wewe unapokusimama ukasema mimi kama ni amiri jeshi mkuu wa nchi, na maana kwamba tayari wewe umeshachaguliwa kuwa miongoni mwa marais. Kwa hiyo hili ndio miongoni mwa vilio ambavyo wanavyo raia wa Tanzania, kwamba wanahitaji ile haki yao ya kuweza kuchagua na kusikilizwa, kuchagua mtu anayemtaka, kiongozi anayemtaka. Hizi ni hamu na shauku walizokuwa nazo kwamba itokee siku kura yake mtu ithaminike, itokee siku Mtanzania anachohitaji, itokee siku aone kabisa kwamba hii nafasi yangu ya kuwa Mtanzania inanipa thamani ya kuchagua kile ambacho mimi ninakihitaji, kumchagua aidha ni rais au ni mbunge au mwenyekiti. Nje ya hapo ni kwamba tunaenda kuandaa taifa ambalo halina masikilizano, kwa sababu raia wao wanahitaji hiki, lakini viongozi wakubwa wa juu wanahitaji hiki. Huu ni mtihani, na tutakoelekea ni kwamba ni kule kwamba hata mwenyekiti leo akiitisha mkutano watu watashindwa kwenda, kwa sababu wanajua kabisa kwamba ile serikali wao hawajaichagua wao, na maana hawajaiweka wao madarakani, aliyopo wao hawakumtaka. Hata tukiangalia tathmini za mwanzo ambazo zimefanyika kwenye serikali za mitaa mwanzoni, bado tunapata haya magepu bado yapo na yanaonekana. Kuna baadhi ya vijiji tukivizungumzia huko kusini, hatutaki hata kuvitaja, wao wanaishi kwa mazingira ya kwamba mwenye aliyekuwa CCM basi ataenda kununua kwenye hoteli ya watu wa CCM, aliyekuwa CUF ataenda kununua kwa watu ambao wenye hoteli ya CUF. Au kama una mpangaji ambaye ndani ya nyumba yako labda ni mwana CCM na wewe ni mwana CUF, basi unamtimua. Haya sio mazingira mazuri. Tunachotakiwa ni kuandaa nchi ambayo ni mzuri, tunasikilizana vizuri, viongozi wanasikiliza wananchi na wananchi wanasikiliza kiongozi wao. Ili tuyapate haya yote, ni lazima turudi kwenye misingi ya haki, ya sheria, utawala bora. Kwa hiyo sasa tukija kwa upande wa ndugu zetu ambao wananchi tuseme, kwa sababu hawa sio watu wa kuwatenga, ni wananchi wenzetu ambao kwa sababu maandamano kimsingi tunazungumza kwamba hayakupangwa labda na chama chochote cha kisiasa hapa nchini, sio CCM, sio ACT Wazalendo, sio TLP, wala sio CUF, pamoja na vyama vingine vya siasa vile 17 vilivyokuwa hapa nchini. Hakuna hata chama kimoja ambacho kimeitisha haya maandamano. Haya maandamano yameitishwa na wananchi kwa kuchosha kwa hayo ambayo baadhi ya ambayo nimeyazungumza na yale ambayo wanayoyahitaji. Kwa hiyo hao wameita hayo maandamano wasikilizwe. Hata kama tulivyomsikia Muliro anasema kwamba kuandamana ni haki ya kikatiba, na kabla hata Muliro hajasema, kwa sababu ni haki ya kikatiba ambayo inafahamika kuanzia kimataifa. Tulisha saini hivi vitu, tunavijua kwamba kuandamana ni na swala ya kukutanika kwa amani na kuandamana kwa amani ni haki ya kisheria ya kimsingi. Na tukija kwenye swala la kupiga kura kitaifa, na tunaelewa wazi kwamba ni swala la haki. Kwa sasa hapa tukiangalia huyu ambaye anayekwenda kuandamana, anakwenda kuandamana kwa sababu ya hizo kero ambazo tulizozizungumza hapo before kwamba hasikilizwi kama raia, bali tunatumia nguvu kubwa sana kumziwia katika kumsikiliza zile kero zake. Ni vyema basi tukajaribu kutafuta namna ya kumsikiliza huyu raia kwenye kero zake, ingawa kwamba muda umeshaenda sana, kwa sababu leo tunapozungumza ni tarehe 26 kama sikosei, kwamba muda umeshaenda sana.
Tulijitahidi sana kuomba kwamba ili tuipate amani, basi viongozi wetu wasikilizeni hawa watu. Tukaomba sana viongozi, sikilizeni hawa watu. Kwa mpaka sasa hivi tunakuelekea, ndo tunaelekea kwenye zile tarehe ambazo ndo siku ambayo ya uchaguzi leo, na raia na wao wanasema kwamba ni siku yao ya maandamano. Kwa hiyo sasa hivi vitu vinatakiwa vifanyike kwa wakati mmoja, au kuna kitu ambacho kitatakiwa kimpishe mwenzie, na kama ni kumpisha mwenzie, huku raia mwenyewe ambaye ndio mwenye nchi yake, kwa sababu raia ndio mwenye nchi yake, yeye anasema kwamba mimi lazima la kwangu nilipitishe.